Yeah.
Kwani story ni mingi?
Utashtuka Nyako, utashtuka, utashtuka. I'm going to come with some other stories about the same.
So I should be, kwa hivyo nitakuhost bado.
Yeah, uta nini. But
Haya, changamkeni guys, changamkeni. Huyu kijana asaidike. Alifanya kazi ya milionea, lakini inaonekana milionea bado hajafikiria. Pengine madeni ni mingi. Huyu ndio maybe number 100 kwa list. So kitambo apate pesa zake ita take time. Sasa tunalipa deni ya milionea hapa. Niko na pesa, niko na pesa, niko na pesa. Hata sisi tuko. Haya, saidieni milionea kulipa hiyo deni tafadhali, naomba. Makini, hebu weka sauti tusikie kama pesa inaingia ama ingii. Ati?
On Feb,
Yeah.
on date 22 kuna sijui nitasema ni sijui ni PA wake ama ni mtu anafanya kazi na yeye.
22 February this year.
Yeah.
Okay.
So kuna mtu mwenye alikuwa anafanya kazi na sijui alikuwa anafanya kazi na yeye ama ni nani, but alinicontact na alinitoa hapa TikTok.
Okay.
Akaniambia tumeona kazi yako ni mzuri na tungependa kukupromote
Unafanya kazi gani?
ya furniture.
Na hiyo kazi hii kazi unasema hujalipwa, ulifanya which year?
Eh. This year date 20, this year on Feb.
Aso, okay. Go ahead.
So on date 22 Feb kuna mtu alinipigia akaniambia anatoka, akaniambia kuna kazi wanataka niwafanyie juu wamefurahishwa na kazi yangu. Nikamwambia mi niko ready, sina shida, niambie tu ni kazi gani na iko wapi. Akaniambia nao juu kazi tunataka ufanye ni reception na tunataka ukuje uchukue measurement na tunaitaka within 2 days. Nikamwambia reception haiwezi chukua 2 days. Reception ina taking time probably 2 weeks. Kama nimewahi sana, maybe siko busy, one and a half week. Wakaniambia kuja tu uone measurement, then kutoka hapo tutajua next. Kwenda kuona measurement na reception inataka measurement ilikuwa kidogo. Na reception design ya reception nikaambia hii design kwa hii measurement hii design haitaweza. Hii inatakanga mahali spacious. So wakaniambia agreement ikakuwa ni nijaribu venye nitafanya at least ifanane na hiyo design na hiyo logo, kila kitu yenye itafiti hiyo measurement walikuwa wanataka hiyo space. Nikawaambia ni sawa, kama ni hivyo ni sawa. Aya, wakawa wakaniambia wanaitaka juu ofisi ilikuwa inafunguliwa on a Friday, so walikuwa wanataka ni deliver on a Friday. Nikawaambia hiyo sitaweza juu leo ni Tuesday na siwezi deliver on a Friday. Maybe kama utaweza utatoa three quarter.
Hebu ngoja kidogo Makini. Kuna mtu hapa ameandika Akothee is richer than you all.
Yes.
We do not care about anybody's riches here. We care about people's rights. Sawa? Thank you.
Yeah.
Pesa zako peleka kwa bank, ikikushinda kuweka kwa bank, weka chini ya mattress. Sawa? Asante. Go ahead. Na nitawajibu. Ukileta ujinga hapa, nitakujibu na nitakubeba juu. Tuende nalo.
So nikawambia on 2 days siwezi deliver. Wakaniambia juu tunataka utusaidie juu ofisi inafunguliwa on Friday, so tunaomba tu tusaidie. Nikamwambia ni sawa, I will try. Nikaenda wakatoa nikapiga hesabu quotation kila kitu of which kuna waliniambia ni breakdown ilikuwa too high, wakaniambia ni breakdown. Nika breakdown quotation ikakuja 56,300.
Ya material ama ya nini?
Yeah, ya material yote.
Okay.
So kwa hiyo 56,000 nikapatiwa first deposit, nilipatiwa 23,000.
Yes.
Aya, nikamwambia haina shida, wacha niende kuanza. Nikaenda nikaanza on Thursday, after 2 days wakawa wamenipatia pressure, wakaniambia you have to deliver on Friday na unafaa kudeliver on Friday 2 p.m. juu ofisi inafunguliwa saa 10, kuna wageni wanakuja. Nikaambia ni sawa, juu mimi saa hii sina pesa, can you top up me? Wakani top up 7000.
Venye walini top up 7000 tuka work hiyo usiku, hata hiyo usiku tulilala huko tukifanya hiyo kazi.
Where was the work being done? Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Ati Umoja, my workshop iko Umoja.
Hapana, hii reception ilikuwa inatengenezwa wapi?
Lavington.
Okay.
Na mimi nilikuwa naifanyia Umoja. Friday hiyo tukadeliver, kudeliver tukafika, akaona akasema the paint haikuwa imeshika vizuri, akaniambia, "Can you redo it?"
Wait a minute.
Nikamwambia Yeah.
Wait a minute. Somebody just said Akothee is a millionaire on comment section. Na unasema reception ilitengenezwa wapi?
Umoja.
And this is why I said in the morning we are talking about quantity, not quality. Unajua mimi ndio Madam Boss wa Europe. I was talking about quality versus quantity. This is what we are talking about. Endelea.
So venye tulideliver, akatuambia rangi iko chini kidogo, akaniambia kama naweza redo juu amepostpone, ofisi ataifungua na Saturday, on a Saturday at 2 p.m. Nikamwambia ni sawa, wewe nipatie by saa 4 kesho, by 10 p.m. nitakuwa nimemaliza. By 8 tulikuwa tumefika hapo kwa hiyo ofisi, tukapaint hiyo reception ikakuwa poa, na akatumiwa video na picha, akasema nao it's okay, iko sawa. Yeah, aliconfirm akasema iko sawa. So ilikuwa ni ningoje balance yenye imebaki, akaniambia now I'm not around, niko Murang'a, niko na show, I will call you on a Sunday nikirudi. On a Sunday hiyo siku mpigia, nikampigia on a Monday. On a Monday hakushika, nikajaribu kupigia jamaa mwingine anaitwa Ken. Ken akasema madamu amefika, amesema anakusort ni vile ako busy.
Kwani ulikuwa unadai pesa ngapi?
Balance yenye ilikuwa imebaki 24,300.
Ndio unadai
Yeah.
hapa kwa TikTok?
Yeah, hiyo ndo pesa nilikuwa nadai juu like kama communication ingekuwa isingefika hapa kwa TikTok. The moment hata nikicomment kwa post yake nakula block. Nimeblokiwa kila mahali, hata siwezi jua kitu inaendelea.
Unadai 24,000, uko sure?
Akothee nilikufanyia kazi. Yeah, 24,300. Niko na evidence kila kitu.
Ya ukweli, ya ukweli, uko serious?
100%.
Hebu endelea cause we. Endelea. Guy. Nyi watu, according to the story, yani mtu mwenye anadaiwa hiyo do. Hiyo ndio inanishangaza, not that the money the guy is asking for, no. And I'm like, for real, for real, for real, anasema ukweli, you know? On the part of mtu anadaiwa, that should not even see the light of the day, his story, cause it is embarrassing kama ni ukweli. Aya, endelea.
So kutoka hapo nikawa naambiwa madamu wako busy. Hiyo time sikuwa nimemcall direct. So nikahave kwenda kwa ofisi. Kwenda kwa ofisi akanambia, "Why are you harassing me? And I know you owe me money. I will pay you when I have settled my things." Nikaambia it's okay. Wewe niambie lini uko ready.
We makini, ngoja.
Yes.
Uko na PayPal?
PayPal, yeah, niko nayo.
Nipatie PayPal yako nikutumie hiyo pesa. Usiongelele hii story tena. It is not worth talking about. Nipatie PayPal yako nikutumie hiyo.
Okay, ni Freddy.
That's €150.
Freddy.
This history ya kukimbizana na mtu hapa online ati hajanilipa, and it is very wrong kama hiyo tu ndio pesa unahitaji. It is so wrong.
Give me your PayPal. I wire for you that money. Hiyo ni it's €150, guys, only. And I think it's even more. I don't know. Aya, nipatie PayPal yako. Hii story imeisha.
Freddy Makini, Freddy double D Y
Freddy
double D Y Makini double N I
Freddy Moment, moment.
11@gmail.com.
Freddy Makini.
Yeah, Freddy Makini, Freddy
At yeah, at
Freddy ya double D ya double D Y
yes.
Makini,
Uh-huh.
Double Makini iko na double N
Double N. Double N. Makini.
I 11@gmail.com.
Hey, hebu andikeni hiyo PayPal hapo chini. Mi si get Freddy Makini. Hebu andikeni hapo kwa comment section. Sijaelewa hiyo nini? Hiyo handle.
Kwa WhatsApp ni comment hapa chini. Ama utaweza kuicomment?
Nimeicomment.
Iko wapi?
Iko hapo.
You are being conned, Nyako. Hata kama ananicon, it's okay, hakuna shida.
I have this, but I have the screenshots. I can nimezipost hapo kila kitu, the conversation.
Hata kama ananicon, it's okay, guys.
Ah, hakuna mtu anakoniwa hapa, guys.
Hawezi ongea hivi juu ya mtu hivyo bure. I don't think.
Huyu Zuku nilimforwardia evidence kila kitu.
I have the evidence kia kila kitu, the screenshots.
Hata anaweza confirm namba yake.
Zuku, nipatie hiyo PayPal tafadhali. Freddy Makini. Ha? The PayPal. Tumia Biema, Nyako. Nitumie Biema. Mi hata niko na nini za Biema hapa. I'm using a different PayPal. My PayPal has been suspended, guys. PayPal yangu imekuwa suspendiwa. I'm using a different PayPal.
PayPal yako inafanya?
Ya, nimefungua ingine.
Yangu inafanya.
Na iko wapi, si upeane?
Si nimeipin, nimeituma hapa chini.
Fanya aje, abu nitumia kwa WhatsApp then niandike hapa ipiniwe.
Sawa.
Isikuwe na makosa.
Na watu wanasema upin namba wa kusupport. Namba yako ni? Guys, mi sina M-Pesa. Namba yako ni? Namba yako ni?
77
0722. Moment, wait.
59.
Ya, pole pole yawa.
Sorry.
Yeah, 722
77
77
59
59
63.
63. So, watu wanasema nini hapo chini? Hebu nisome watu wanasema nini. Usitume prezo, wacha tuchange. Aya, wamesema nisitume, wanachanga. So namba inakuwa approved, tuchange hiyo do, hiyo story ishe. Sawa, Zuku, kuna vitu zingine mtu hafai kueneza, kuchokonoa, kudiscuss.
Yeah, exactly, yeah.
Yeah.
But pia you'll be shocked nikikuja na stories zingine bado. Yeah.
Kwani story ni mingi?
Utashtuka Nyako, utashtuka, utashtuka. I'm going to come with some other stories about the same.
So I should be, kwa hivyo nitakuhost bado.
Yeah, uta nini. But
Haya, changamkeni guys, changamkeni. Huyu kijana asaidike. Alifanya kazi ya milionea, lakini inaonekana milionea bado hajafikiria Pengine madeni ni mingi, huyu ndio maybe number 100 kwa list. So kitambo apate pesa zake ita take time. Sasa tunalipa deni ya milionea hapa. Niko na pesa, niko na pesa, niko na pesa. Hata sisi tuko. Haya, saidieni milionea kulipa hiyo deni tafadhali, naomba. Makini, hebu weka sauti tusikie kama pesa inaingia ama ingii.
Okay.
Weka sauti. How much, guys? 24,000. €150. €150. Ndio anadai. Anadai Madam Boss €150. Zuku, hebu nipatie hiyo PayPal. Ama kama utaki Biema, Biema kama uko kwa hii live, hebu panda.
Freddy, nito Freddy.
Ngoja, ngoja nitumie mtu amtumie kama M-Pesa. Biema, Biema kama uko kwa hii live kuja hapa juu. Nikutumie hii pesa utumie Fredi kama M-Pesa.
Ni hiyo nimecomment hapo chini.
Kuna pesa inaingia hapo Makini ama hakuna?
Ya, imeingia.
Imeingia pesa ngapi?
250 so far.
Hey, aki mnani enjoy. Biema, kama Biema uko hapa, hebu panda. Namba ionekani, namba ndio hiyo hapo juu yake. Nimeweka kwa kichwa yako. Protect your PayPal. Hii ni PayPal mpya guys. I don't use it. PayPal yangu imekuwa suspended. Tumia Eve. Eve ana PayPal. Yeah, namtumia guys. Kama Biema ako hapa kwa hii live. Biema, hebu panda. If at all you are here. Wow. Girlfriend yangu anakutumia hiyo pesa. Wow. Wacha nimpatie namba. My girlfriend is sending me that money. Amesema nimtumie namba. Na usimtaje jina tafadhali. Usimtaje jina.
Sawa. Sawa.
Haya, unapata hiyo pesa sahi sahi from my girlfriend. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Wow. Nakutumia tu sahi na ukipata useme.
Sawa.
Oh, thank you. Ati munasema wow, mkose siku ya birthday wachawi nyinyi. Ningekujibu lakini wacha nijihumble. Wacha tu nijihumble. Mungu si athumani. Usiwahi chekelea maskini, hujui ya kesho.
Nani anamcall? Amefreeze. Thank you guys, thank you. Umepatako kakitu yenye watu wanatuma, hawa watu wanasema tunatuma.
Yeah.
Unapata ngapi?
550. I really appreciate.
Sending that money now, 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 now. Be blessed. Thank you. You guys too. Utanitumia. Si, eh? Guys, is Biema kwa hii live? Biema ako kwa hii live ama hayuko? Biema ako kwa hii live ama hayuko? Hebu ni mcall. Biema. Biema hayuko. Biema amekataa hiyo story. Guy, wacha ni mute.
Makini, so far umepata ngapi?
Yes.
So far umepata ngapi kwa M-Pesa?
Nimekwamia hapo bado.
Abu angalia M-Pesa balance yako, angalie umepata ngapi sasa. Watu wamekutumia pesa ngapi?
Umetuma ngapi?
Makini ameanguka.
Enda kwa mganga.
Oh, net yake. Okay.
Inakwenda kwa Germany.
Api, mwekeni hapa juu guys.
Makini, are you back here? Let me text him.
Text. Biema ngoja. Hebu mlete huyo kijana hapa juu tafadhali. Nyako, nitafutie kazi. Huku hakuna kazi. Huku hakuna kazi. Akona problem ya internet ama?
Ananiambia ako live. Abu tuma request Makini.
My birthday ni tarehe 2 Agosti. Agosti.
Guys, mi siwezi muona, mimi si moderator guys.
Nawapenda.
So lazima atume request moderator muone.
Nawapenda pia. Anaitwa Makini. Hayuko.
Makini Furniture.
Hayuko hapa.
Siwezi post.
I wish ungecheza tu hiyo recording hapa tusikie si wote.
Makini,
Sasa mimi nina nini? Nina kuaddress nimefanya nini?
you remember the time yenye you ulikuwa unatoa video za harusi. Yani yule yani venye ulikuwa tuna address tu ya harusi hiyo time.
Sasa hiyo kitu ilifanyika kitambo na ni mimi nilikuwa ninachekelea tu wedding vile wedding ilikuwa short and
Hiyo ilikuwa kitambo, it was in 2023. Yeah.
it was just comedy. The way I make comedy on everybody.
Yeah, it was comedy. Mm. Mm. But more and more to come. So mi tulipart ways last year.
Me, I have nothing against huyo madam boss wenu guys.
Last year.
If at all akona beef na mimi, mimi siko huko. We are two different people. My world can never be my world. Never.
Yeah.
Never. Na hii umaskini wangu, ai world ya huyo mama hapana. Sawa, so ni hivyo. So huyo nani anarudi, alisema tumpatie 5 minutes.
Yeah, abu nimwambia come.
Guys, mimi na Akothee is like day and night. Hakuna mahali tunaweza kutana.
I don't know how to say it. Mtu anasemaje hiyo?